Yeah, tunaanza session yetu, training ndio inaanza. Wacha tu update watu huku kwa yeah, tunaanza session yetu kama ilivyo ada. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika kufanikiwa kinaitwa successful transmutation energy. Ndio maana unaweza kuona watu wengi duniani wanapambana kuyatengeneza mafanikio lakini hawayapati. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile nishati ya kufanikiwa kwao haipo. Elewana bwana? Kwa hiyo nishati ya kufanikiwa ikiwa haipo, nini kitatokea? Huyu mtu anakosa kufanikiwa, na hii tunaita successful transmutation energy. Ni inafanana sana na mutual energy. Mutual energy ni nishati ambayo kama inayofanana na dynamo ile ambayo lile dude linazunguka afu linafua umeme, kama zile baskeli za zamani zilikuwa zinawekwa kwenye tairi ya mbele, ikizunguka inaparasa pa inatoa mwanga. Sasa mafanikio yanahitaji source ambayo ndio hiyo transmutation. Transmutation ni nini? Nani anakupa nishati gani ili wewe uweze kuamka kufanikiwa? Kama hakuna mtu anayekupa nishati ya kuweza kufanikiwa, utoboi, utoboi kabisa. Lazima kuna mahali upate nishati ili uweze kuingia katika ulimwengu wa kufanikiwa, kwa sababu bila hiyo nishati ambayo ni transmutation energy huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo kipo very technical and very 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 deep. Kinabeba tathmini ya uelekeo wa maisha yako. Wewe umeletwa katika dunia kwa mission fulani. Hii ni mission ambayo wewe umeletwa nayo. Sasa hii mission ambayo wewe umeletwa nayo, ni lazima hii mission uitimize katika upande mkubwa mbili. Pande ya kwanza ni pande ya imani yako, lakini pande ya pili ni pande ya dunia yako ambayo ni maisha yako sasa. Sawa eh? Kwa hiyo tunapoangalia tathmini ya uelekeo wa maisha ya mtu au wa maisha yako, tunachokiangalia kikubwa hapa zaidi ni kwamba wewe uelekeo wa maisha yako umeseti kuelekea wapi? Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ndani ya miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka, wewe unajiona ukiwa wapi? Huo uelekeo unakupeleka wapi? Kwa hiyo sehemu ya kipengele A tunasema ipi sababu ya kufeli katika maisha? Ziko various factors ambazo zinasababisha watu wanafeli katika maisha, lakini ni sababu gani inayosababisha watu wafeli katika maisha? Sawa? Sababu gani inayosababisha watu wafeli katika maisha? Kipengele A katika somo letu la tathmini ya uelekeo wa maisha yako. Kwa hiyo kwenye kipengele A sababu ya kufeli katika maisha tutaiangalia hapa. Kipengele A nukta namba 1 inasema without dream we die. Ni ipi sababu ya kufeli katika maisha? Sababu ya kwanza ni kukosa ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni kitu kinachootwa katika kufikirika ambapo hakiwezi kushikika. Hiyo ni ndoto. Kwa hiyo namna ipi sababu ya mtu kufeli katika maisha? Sababu ya kwanza ni kukosa ndoto. Without dream we die. Tukikosa ndoto kikawaida tunakufa. Kwa hiyo unamuona mtu yeyote ambaye ana transmute kuingia katika failure, maana yake amekosa mahali fulani, alikosa ndoto. Kwa hiyo failure maana yake ni kukubaliana na hali alafu ukawa umekubali yani. Hiyo ndio failure. Maana yake huoni chochote kichwani. Hiyo ndio nini? Ndio failure. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya watu kufeli katika maisha ni kutokuwa na ndoto. Kwa hiyo wataalamu wanasema hivi, without dream we die. Kipengele namba 2 kinasema without vision we perish. Tukikosa maono tunasambaratika. Kwa hiyo sababu ya pili ya watu kufeli katika maisha ni kwamba wanakosa vision, wanakosa kukiona kile kitu katika mpango kazi wanaofanya. Ndoto unafikiria kichwani, vision unaiweka katika mpango kazi, unaibandika chini alafu unaendelea nayo. Kwa hiyo watu wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu hawana vision. Elewa? Kwa hiyo without dream we die and without vision we perish. Tukikosa ndoto tunakufa, na tukikosa mpango wa kuifanyia kazi hiyo ndoto tunafanya nini? Tunasambaratika. Sasa watch and bear in mind.
Kusambaratika kuna maana nyingi na kukosa ndoto kuna maana nyingi. Maana yake ni kwamba ukikosa ndoto za mipango utapata ndoto za mipango ya kufeli. Ukikosa ndoto za mipango ya kufanikiwa utapata ndoto za mipango ya kufeli. Lakini ukikosa vision ya kufanikiwa utapata vision ya kufeli. Eh? Hizi ndio vitu ambavyo vinasababisha mtu aweze kupata changamoto ya kushindwa kufanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo tunakwenda sasa namba 3. Ipi sababu ya kufeli katika maisha? Namba 3 ni setting poor goals. Ni mtu kuweka malengo madogo madogo ambayo hayana mashiko. Poor goals, malengo ambayo sio tangible, sio madhubuti. Mtu anaseti malengo ambayo yako line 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 line, soft touch. Kwa hiyo hii inamfanya mtu huyu ashindwe kufanikiwa kwa sababu anaseti malengo ambayo kitaalamu yako laini, they are soft goals. Sawa. Na kipengele namba 4 katika ipi sababu ya kufeli katika maisha kinasema hivi: comparing and staying with poor minded person, kujifananisha na kukaa na watu ambao wana maono madogo madogo. Poor minded person, watu ambao akili zao ni ndogo. Kwa sababu nyingine ya mtu kufeli katika maisha ni kujiweka karibu na kujifananisha na watu ambao akili zao katika uwezo wao wa kufikiria mambo makubwa ni ndogo. Kwa technically na wewe una drag, unakuwa katika hilo kundi, unajikuta sasa unashindwa kufanikiwa. Kuna watu ambao katika maisha yetu ya uhalisia sababu zao kubwa za kufeli ni kwa sababu tu walikaa na company za watu wa aina fulani. Kwa hiyo wakajikuta hadi akili zao zimefanana na watu hao wa aina fulani. Mwisho wa siku wamekata ringi, wamefeli. Tunakwenda kipengele namba 5 ambapo ni sababu gani ya mtu inayosababisha kufeli katika maisha yake. Inasema hivi, lack of self ambition. Hii ni sehemu kidogo nitainvest muda hapa. Lack of self ambition ni nini? Lack of self ambition maana yake ni kukosa hamasa, kukosa msisimko. Hivi ushawahi kumuona mtoto mdogo akiwa anapelekwa katika safari ambayo ameahidiwa? Umeona usiku huwa analala? Lali. Eh? Anawaza itakuwaje, muda wote anasumbua, kwani mama tayari, baba tayari, vipi? Eh. Ana shauku ile tunaita self ambition, yani anachechetuka, yani anahamasika. Kadiri tunavyokuwa katika maisha, self ambition zetu kibinadamu zinashuka, na ndio maana unaona mtu anaishi tu kama mbuzi, na afadhali ya mbuzi kwa sababu tayari ana majukumu yake, anajua kucheua. Binadamu anakwenda tu kuliko hata mnyama, jinsi akili yake ilivyo na mienendo yake ilivyo. Maana yake ni kwamba nini? Amekosa self ambition, kakosa msisimko na hamasa ya ndani. Yaani kuna muda iko hivi, kuna muda si unahamasishwa, unapewa training, labda unakutana na masomo au majarida katika mitandao, unakutana na vitu fulani katika mitandao vinavyofundisha mambo fulani katika mitandao, lakini kuna muda vile vitu vikikosekana, inatakiwa wewe hamasa yako iendelee kama kawaida. Hiyo ndio tunaita self nini? Self ambition. Self ambition ni kubwa kuliko inspiration, kuliko motivation, kwa sababu self ambition ndio nguzo ya kumfanya mtu achechetuke mwenyewe kufanikiwa. Yaani wewe unakuwaje endapo hauna kitu cha kukufanya wewe ufanye? Umeona? Unakuwaje yani? Kile kitendo cha kukufanya wewe ufanye wakati huna namna ya mtu anayekupushi ufanye, hiyo ndio inaitwa self nini? Self ambition. Sasa kadri siku zinavyokwenda kwenye maisha, huwa self ambition zetu zinashuka. Kwa hiyo kunahitaji sasa namna ya uweze kuweza kuipandisha ile self ambition. Nitakupa sifa gani ambayo utaijua au kitu gani cha kufanya ili upandishe self ambition? Kwanza, kuanzia sasa hivi hakikisha unaandaa nguo zako za kuvaa kesho usiku kabla hujaingia kulala. Hakikisha unaandaa nguo zako usiku kabla ya kujaingia kulala. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ukifanya hivyo, hii itakuwa ni moja kati ya sehemu ambazo zinakupa wewe self ambition. Utajikuta zile nguo ukiziangalia zinakupeleka ofisini, zinakupeleka kazini, zinakupeleka katika sehemu ya mafanikio ambayo hukuitarajia kwa sababu ziko tayari. Kwa hiyo moja kati ya sababu ya inayomfanya mtu aweze kunyanyua self ambition yake ni kuanza kuwa na tabia ya kuandaa mavazi yako ya kuvaa kabla hujaingia kulala. Weka kiatu kikae mkao wa kutoka, weka soksi, weka chupi, weka sijui koti, weka suruali, weka nini, weka vitu vyote ambavyo vinakuhitaji wewe uweze kuvivaa asubuhi kabla asubuhi haijafika.
Maana yake nini? Hapo unatengeneza personal self ambition. Ukishindwa kufanya kitu hicho, ndio yale mambo mtu anaamka asubuhi ajielewi anatakiwa kuvaa nini, anatakiwa kufanya nini, umepotea. Kwa hiyo kwenye kuvaa tu anza hapo, then panga na vitu vingine. Sasa utafanya nini siku hiyo, unaenda wapi na ratiba yote hiyo, ndio itakupa self ambition. Umeelewa? Mimi jana niwape story kidogo katika self ambition hapo. Jana ambayo ni Jumapili hiyo tarehe 21, nimekaa nikapumzika jioni kwenye saa 12 hivi, nimejikuta usingizi umenichukua nikaenda mpaka nikaja kuingia saa nafikiri kama sikosei saa 1 hivi na nusu ilikuwa au saa 2 au 3 kasoro, ndo nikastuka. Kustuka huo muda hapo nimeshaandaa vitu ambavyo nilitaka niviandae, lakini nilikuwa bado sijamalizia kutengeneza poster nini, kuna vitu vingi nilikuwa sijamalizia, lakini kichwani kwangu najua kuna vitu gani ambavyo napaswa kuvifanya. Kwa hiyo nikasema nitafanya baadaye. Nikaenda saluni nikamaliza, nikatoka saluni saa nne na nusu nikarudi nyumbani saa 5. Nikasema ngoja nikae sasa nianze kufanya vitu vyangu. Eh bwana, kilichonitokea sasa, nimekwenda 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 hadi saa 10 hii hapa naandaa notes hizo kwa ajili ya kufundisha siku ya leo saa 10 usiku hii hapa. Nikasema hapa sasa tena ngoma hii ishaanguka. Kwa mimi nilichokifanya nikajiandaa kufanya ibada pale, nikapiga zangu ibada ya sunna kabla ya alfajiri, nikatulia, nikawa nafanya fanya tasbihi zangu, nafanya fanya maombi kidogo. Alfajiri imeingia, nimemwamsha mtoto kajiandaa shule, nimetoka hapo, nimevaa, nimetembea. Nimeingia zangu ofisini hapa saa 12 kasoro dakika 5 kama kawaida. Unaelewa? 12 kasoro dakika 5. Maana yake hiyo siku tokea nilivyo shut off kuanzia saa 2 3 sijalala tena mpaka sasa hivi ambapo nipo kwenye session. Lakini jicho halijapepesa wala kusumbua usingizi wala kuchoka. Unanielewa? Hiyo maana yake ni nini? Self ambition. Sasa wewe hamasa yako ikoje? Inaweza ikakukosesha usingizi kwa kuandaa vitu fulani vya umuhimu katika maisha yako? Inaweza. Umeelewa somo la self ambition hapo? Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo ukivipima vina uwezo wa kukuonyesha kwamba wewe una self ambition kiasi gani, how self ambition yako ilipo. Na kingine ni kuanza kuchukua vitu hatua ambavyo unaviona kabisa hivi vitu mimi sitakiwi kuchukua navyo mzaha. Umeelewa? Hiyo ni self ambition pia. Maanake unajikuta unachukua maamuzi ambayo ya kukufanya ufanye vitu vya maendeleo bila kuchukua mzaha, bila kuleta utani. Self ambition pia hiyo. Hizo zote ni self ambition. Kwa hiyo self ambition ni kama wimbo wa taifa katika maendeleo. Ukiikosa maisha, utakuwa inspired chenga, utakuwa motivation chenga, utakuwa pushed chenga. Self ambition ndio mpango mzima. Umeona? Ukikosa hiyo biashara imekwisha. Kwa hiyo kutoka hapo sasa tunaelekea katika upande mwingine ambao huku tutaangalia kitu kinachofuata sasa. Haya, tunaenda kuangalia kitu kinachofuata. Kwa hiyo baada ya kuiona self ambition ni kitu gani, katika ipi sababu ya kufeli katika maisha. Kwa hiyo naweza nikafunga kwa kusema hivi, nguzo ya sababu kufeli katika maisha kubwa zaidi ni lack of self ambition. Hapo ndio kwenye kila kitu. Kwa mfano sasa tuko kwenye group la mafunzo. Kuna watu wametumiwa mafunzo sehemu mbalimbali, wanataka kujifunza namna ya kuweza kutengeneza mipango na mitazamo ya mafanikio. Wengi wana hope, wanatamani, lakini hawaweki on action, hawaweki vitendo. Session kama hii ambayo iko free, mtu anajifunza namna ya kuweza kuona ni jinsi gani ya kujilinda na changamoto za kufeli katika maisha, ili aweze kuona namna gani anatengeneza kipato au kubadilisha maisha yake. Lakini unaona mtu achukui hatua, anachukulia poa, amerelax. Maana yake ni kwamba self ambition yake imekufa. Elewa hapo. Maana yake self ambition imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo utaona katika kundi la watu 98, watu 100, watu 98 wote hawana mpango wa kufanikiwa, ila nao wanatamani kufanikiwa. Sasa iko hivi, mfano mzuri sana. Ikiwa tuko katika shamba ambalo tumepanda mahindi, Na katika kipindi cha kupanda ukawekeza mahindi kweli, lakini umekuja katika msimu wa mavuno, mahindi hayatoki sokoni. Sokoni kunatakiwa nini? Maembe. Je, unaweza kutamani mahindi yakageuka kuwa maembe? Inawezekana? Maanake jibu liko wazi kabisa, haiwezekani. Kwa hiyo kama haiwezekani kutamani mahindi yakageuka kuwa maembe, the same way hauwezi kutamani maendeleo ya maisha yako wakati haujayabadilisha maisha yako kabla ya kuyaanza hayo uliyoyataka yatokee. Lakini cha ajabu tu ni kwamba mtu anapokuwa amefeli au ameona mtu amefanikiwa, yeye kwake anateseka na anahangaika. Kumbe ni kwa sababu ya yeye mwenyewe tu alishindwa kuwa na self ambition na kuwa na action ambazo zinaonekana. Kwa hiyo utaona watu wanawishi sana, lakini they are not on to action. Na hiyo ni kawaida kwa binadamu, na ndio maana maskini ni wengi kuliko matajiri, na ndo hao muda wote wanahangaika kupiga kelele kwamba serikali inasumbua, serikali inafanyaje. Ukijiona unaingia katika kundi la watu ambao wanalalamikia serikali katika masaa mengi, jua kabisa mstari uliopigwa katikati kwako hapo ni ule ule kwamba huna self ambition, na technically hiyo itakuwa ndo sababu ya kufeli katika maisha yako. Kipengele B, namna gani ya kuongeza namna ya kuongeza kipato ni ipi? Namna ya kuongeza kipato ni ipi? Ziko namna za kuongeza kipato. Kuna philosophy ambayo unatakiwa uijenge kichwani ili uweze kuona namna ya kuongeza kipato. Na hapa tutaangalia story moja fupi sana inayomhusu kijana anayeitwa Arkadi. Arkadi ni nani? Arkadi ni moja kati ya vijana ambao walikuwa ni matajiri, wametoka katika familia ya matajiri ambao baba yake alitamani sana kumfundisha mwanaye somo la kuwekeza, investment. Na hapo ndipo unakapoona the power of investment. Investment is the power. Sio kitu ambacho kinazuka tu from nowhere. Investment is a power. Inahitaji kidogo stamina ili uweze kuwa strong katika kuinvest. Kwa hiyo Arkadi anafundishwa somo na baba yake. Somo gani? Arkadi akapewa somo ambalo linahusiana na kipengele cha uwekezaji. Kipengele cha uwekezaji. Baada ya kuwekewa kipengele cha uwekezaji pale, Arkadi akawekeza nguvu. Baba yake akamwambia hivi, nataka nikuambie jinsi gani mwanangu utaweza kutengeneza kipato chako na ukawa tajiri pengine kama nilivyo mimi baba yako. Akampa siri. Sasa ni siri gani ambayo alimpa Arkadi? Siri hii hapa. Alimwambia Arkadi hivi, mwanangu, nakupa siri ya kwenda kuwa taifa lenye maendeleo, na akamfundisha kuhusiana na mataifa makubwa mawili ambayo ndiyo mataifa ya uzao katika mataifa ya duniani. Taifa la kwanza kati ya hayo ni taifa ambalo linaitwa taifa la Isaya. Watu ambao mpo online mnaweza mkazima video zenu ili msipate maanake zinakuwa recorded, sije ukajikuta naonekana sehemu ambayo mwenyewe kutarajia. Sawa? Kwa hivyo akamwambia nitakupa somo la kuwa taifa la Isaya ama kuwa taifa la Yakubu. Maana yake ni nini? Akamwambia taifa la Isaya ni moja katika mataifa ambayo yakiamka asubuhi yenyewe yanawaza kitu cha kuingiza mdomoni na kwenda chooni. Taifa la Yakubu ni lipi? Ni taifa ambalo linawaza nafanya nini ili niweze kutengeneza thamani katika maisha yangu. Wewe upo katika taifa gani? Ni wale wanaolalamika kwa kutafuta pesa ya kwenda chooni au ni wale wanaotafuta namna ya kujenga vitu vya kuendeleza katika maisha yao? Hili ni somo ambalo Arkadi alipewa. Nami nakukumbusha katika somo hili ili iwe ni funzo. Tujijue kabisa ni taifa gani ambalo tunalitengeneza katika maisha yetu kabla ya kuchukua zile hatua tunazozitaka. Kwa hiyo namna ya kuongeza kipato ni ipi? Namna ya kuongeza kipato ni kuwa katika upande wa taifa la uwekezaji na si kuwa katika upande wa taifa la watu wanaotafuta chakula na kwenda chooni. Kwa hiyo ukiyataka maendeleo yenye thamani inapasa uwe katika taifa la watu ambao wanawekeza kwa ajili ya maendeleo ya kesho na si wanaotafuta kula kwa ajili ya kwenda chooni kwa siku. Unaelewana jamani? Kwa hiyo hiyo ndiyo nguzo ya mtu kuweza kumweka katika mafanikio. Hautaweza kuingia katika ulimwengu wa mafanikio kama mindset yako ipo katika upande wa kutafuta hela ya kula uende chooni. Mafanikio hayawezi kwenda hapo. Kwa hiyo namna ya kuongeza kipato ni ipi? Ya kwanza tunaanza sasa. Sawa eh? Namna ya kwanza kuongeza kipato, nukta ya kwanza inasema hivi: exceeding your mental wealth, ni kuongeza kukuza uwezo wako wa fikra.
Kuwekeza katika akili yako. Namna ya mtu kuongeza kipato, kwanza anapaswa aweze kuongeza uwezo wake wa fikra zake. Hiyo ndio namna ya kwanza kuongeza kipato. Ikiwa mtu hawezi kuwa na exceeding ya mental wealth, hawezi kuongeza thamani ya kipato chake cha kichwa, hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu hawezi kuona namna ya kuongeza kipato inafanyaje kazi, hawezi kuona. Sawa eh? Na kipengele B kinasema hivi, stay hungry, kuwa na njaa. Mtu yoyote anapotaka kujua ni namna gani ataongeza kipato chake, ni lazima awe na njaa. Ni sawasawa na simba anataka kujua ni namna gani ya kutafuta wanyama wa kula, inabidi awe na njaa. Inabidi uwe na appetite kwanza ya kula, ndio utaweza kusikia nini hamu ya kula. Kwa hiyo hata kwenye maendeleo na mafanikio, namna ya kuongeza kipato ni kwamba lazima uwe na njaa ya kuongeza hicho kipato. Ukiwa huna njaa, hautaweza kuwa na nguvu ya kuweza kusema naongeza kipato, kwa sababu huna njaa ya kipato. Sasa unaongeza nini? Kwa hiyo tunatoka hapo sasa, kipengele namba 3 kinasema nini? Be open minded. Kuwa open minded. Katika kipengele namba 3 kwenye nini? Kwenye namna ya kuongeza kipato ni ipi? Be open minded. Open minded ni nini? Open minded ni mtu ambaye ana uwezo wa kupokea taarifa alafu akazichuja na akaziangalia taarifa katika upande chanya zaidi zinafanya nini. Yaani kuangalia vitu katika maono ya upande wa pili ambao ni upande salama. Unaelewa sijui? Huyo ndio open minded person. Na kibaya zaidi ni kwamba kadiri tunavyoingia katika mifumo ya mkoloni ya shule inatufanya tuwe closed minded person. Tunaaminishwa kuwa kile tunachojua ndicho. Ndio maana unakuta profesa anafundisha hesabu na profesa anafundisha uhasibu na profesa anafundisha namna ya na anafundisha finance classes, lakini yeye mwenyewe hana pesa hizo anazozifundisha. Maana yake ni kwamba nini? Kuna namna, kuna vitu vinatokea katika maisha yetu ambavyo vinatulazimisha tuwe closed minded person. Kwa hiyo mifumo ya elimu inayo nafasi kubwa sana ya kumfanya mtu awe ni closed minded person, awe ni mtu ambaye hafungui akili yake. Kwa hiyo lazima utoke kwenye hilo boksi, hilo boksi la mtego, inabidi utoke kwenye hilo boksi. Ukitoka kwenye hilo boksi ndio unakuwa open minded person. Kwa hiyo namna ipi ya kuongeza kipato? Lazima kwanza uwe open minded person, kwa sababu utapewa kitu ambacho kinakuhitaji akili yako iwe open iweze kupokea. Wewe umefunga, sasa utajuaje namna ya kuingiza kipato? Maana technically utafeli. Tunatoka hapo sasa, tunaingia katika kipengele C. Lakini kabla ya kuingia kipengele C, kuna kitu nataka nikuulize. Wewe utakifikiria tu, alafu utaangalia utakuwa wapi ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka 10 ya maisha yako, na utakuwa una shilingi ngapi ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka 10 ya maisha yako, eh? Lakini pia utakuwa unakaa nyumba gani ndani ya miaka 10 ya maisha yako, lakini pia utakuwa una familia yenye watoto wangapi na itakuwa nyumba yako imejengwa maeneo gani? Ni moja kati ya kitu very important, very important. Tunaishi lakini hatujui uelekeo wa maisha yetu. Ndio maana tathmini ya uelekeo wa maisha yako, eh? Hatujui tunaelekea wapi. Kwa hiyo lengo la hili somo tunalolisoma hapa tuweze kujua, je, uelekeo unaopanda wewe upo katika meli, maanake uko katika bahari. Uelekeo uliokopa wewe uko katika barabara, maanake wewe unaenda na gari. Uelekeo uliokopa wewe upo na ndege, maanake unavuka mawinguni. Inatakiwa ujue mapema sana kuhusiana na hichi kitu. Ukishindwa kujua ni chombo gani unakitumia wakati huu, my friend, jua upo sehemu ambayo sio salama. Na usalama tunauangalia katika namna ya maisha yako atakavyokuwa baadaye upande wako wa kipato. Ukitaka kujijua kwamba utakuwa na hali gani ya kimaisha, jiangalie movement zako unazozifanya katika upande wa kuelekea kipato zikoje. Hali yako ya maisha itaendana na kiwango chako cha uelekeo wako wa kipato ulivyo. Kwa bear in mind na usiplay average game, usiplay mchezo ambao ni wa kawaida. Iko siku hizi session tunazozifundisha kama hizi zitakuja zikukumbushe, alafu utajikuta kwa kuwa sikuchukua hatua siku ile, nimejikuta nimepata changamoto. Na Mungu analeta watu katika maisha kwa ajili ya kusaidia watu.
Endapo ataletwa mtu na wewe hautachukua hatua, kitakachotokea ni nini? Maanake unapata laana. Kwa hiyo jua kabisa chombo gani unachokitumia, na kwa mafunzo haya tunayoyatoa, usiwe bingwa wa kupata maarifa, usiwe ni bingwa wa kusoma, kuwa ni bingwa wa kuchukua action. Sehemu pekee itakayokufanya uweze kubadilika ni kuchukua action na sio kuwa bingwa wa kujua vitu vingi. Je, maskini ni nani? Sekunde mbili tatu jiulize, maskini ni nani kwa mtazamo wako? Yes, maskini ni yule mtu ambaye hajui ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka 10 atakuwa wapi, atakuwa na shilingi ngapi, atakuwa na familia ya aina gani, na atakuwa anakaa wapi, wala anafanya nini. Huyo ndio maskini. Nikimnukuu mtaalam katika masuala ya maendeleo akiitwa John Maxwell anasema nini? John Maxwell anasema hivi, life is tough, it is tougher if you are stupid. Maisha kweli ni ngali magumu, lakini ni magumu zaidi mtu akiwa ni mpumbavu. Akaendelea kwa kusema, who is stupid? Akasema hivi, stupid is someone who is sitting comfortably to his life destiny without taking any action. Stupid ni mtu ambaye amekaa karelax kabisa katika muda wa maisha yake, hachukui tahadhari yoyote, alafu ametulia tu akiangalia maisha yanakwenda wapi. Huyo ndo nani? Ndio mpumbavu. Maanake mpumbavu ni mtu ambaye anaona kabisa ndani ya miaka 3 4 sijui naenda wapi na sijui ninafanya nini cha kuniingizia kipato na sijui nafanya na kuwa na nani wa kunisaidia mimi niweze kutengeneza maendeleo yangu ya kipato, alafu karelax katulia fresh, upepo unaingia kila mahali. Huyo ndio nani? Ndio maskini. Na ndio maana kuna aya zinasema katika vitabu vya imani kwamba umasikini unakaribia kuwa kumkufuru Mungu. Eh? Alfakiru kamithli alkufru, Waarabu wanasema kwamba umasikini unakaribia kuwa na kufuru, sio unakaribia, yani ni kufuru kwa Mungu, kwa sababu Mungu hapendi watu maskini, Mungu hapendi watu wanaolialia, Mungu hapendi watu wenye lawama lawama, Mungu hapendi watu ambao hawachukui hatua, Mungu hapendi watu wajinga. Kwa hiyo life is tough and it is tougher if you are stupid. Maisha ni magumu na yanakuwa magumu zaidi ukiwa mpumbavu. Upumbavu ni nini? Ni kukaa comfortably kabisa, maisha unayoona hayaendi, mipango unayoona haiendi, jambo unaliona haliendi, alafu umerelax, upepo unapita kila mahali, fresh tu. Huyo ndio maskini. Sawa jamani? Sasa nakuja kukupa sifa za maskini ni zipi? Hizo ni benefit, hizo ni features za maskini. Nakwenda kukupa benefit zake, faida gani anapata maskini, au je, maskini ni nani katika upande huo? Ya kwanza inasema hivi, the master of arguing ceremony. Maskini ni bingwa wa mabishano, ni bingwa, ni kiongozi na mshereheshaji, yani ni kama MC wa mabishano. Moja ya benefit ambazo ni benefit features hizo, yani faida za muonekano wa maskini ni kwamba ni mtu ambaye anakuwa ni kiongozi wa kubishana, anapenda sana argument, yani hatari. Ikianzishwa mada hapo ya mabishano, yeye ndo misuli, anahangaika kama kuku ambaye kapigwa kisu alafu hajamaliziwa. Lakini muulize kuhusu maisha yake, anaenda wapi ndani ya mwaka mmoja hadi mitano, ananyamaza kama bata ambaye kaona sherehe, anapiga haongei. Kwa hiyo ukimwona mtu au ukijiona unaanza kuwa na tabia ya kubishana sana, watch out brother, watch out my sister, hiyo sehemu ondoka. Na hiyo tabia inakutengenezea nini? Inakutengenezea wewe kuwa maskini, sawa eh? Lakini namba mbili ni ipi katika hizo sifa au hizo benefit ambazo anakuwa nazo maskini, ili tumjue maskini ni nani eh? Inasema hivi, is a comfortable person, ni mtu ambaye karidhika. Ndio wale watu unakuta hana hela lakini ananenepa. Unasikia jamaa karidhika kweli huyu, karidhika kweli huyu eh. Au mtu ambaye yupo katika mahali fulani anaingiza kipato lakini kile kipato hakitoshi katika maisha yake, lakini yuko comfortable, amerelax eh. Maanake hiyo ni comfortable nini? Comfortable person, mtu ambaye hataki mambo makubwa katika maisha yake, mtu ambaye pengine kachukua mkopo kanunua gari lake la mkopo, anaendesha amerelax. Huyo ni mtu ambaye ana sifa nini? Ya maskini. Kwa hiyo comfortable person, mtu yoyote ambaye ana relax relax, I watch out, hiyo ni tabia ya kimaskini.
Ambayo for the future tense itakuja kumletea changamoto. Lakini namba ngapi sasa tunaenda? Namba tatu, na hii inaitwa hiding himself back. Moja ya sifa za maskini au nani ni maskini ni mtu ambaye anapenda kujiweka nyuma nyuma kila siku. Hiding himself back always. Anajificha nyuma kila siku. Yaani mfano inatokea kitu ambacho kina fursa au kinamfanya mtu achukue hatua ya kuweza kuyatengeneza maendeleo, lakini yeye anajificha ficha nyuma. Yeye anakuwa muda wote ni backbencher. Hakai katika mstari wa mbele kuona na mimi nahusika vipi hapa katika kufanya maendeleo. Umeelewa sijui? Ndio maana muda mwingi yeye anakuwa anafuatilia mambo ya serikali analaumu. Anafuatilia mambo ya watu analaumu. Lakini yeye hakai kujilaumu. Ni mtu ambaye muda wote yuko nyuma, nyuma, hatoki mbele akaonekana. Sasa hii kuna baadhi ya watu ambao wapo katika biashara kubwa tu na wako sehemu kubwa tu za kuajiriwa au za kujiajiri na wako katika fursa za biashara kubwa tu wanazozifanya, lakini hii tabia inawafanya wanakuwa wanafeli katika biashara. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na tabia ya kuhead back, wanakaa nyuma nyuma. Wewe umepewa mpango kazi wa kuingiza pesa, kwani ukiuanza unakufa? Mbona umetembea leo na uliotoka katika tumbo la mzazi wako ambaye alikuzaa, lakini ulikuwa huwezi kutembea? Mbona leo umetembea? Mbona ulikuwa huna nguo lakini leo umevaa? Mbona ulikuwa huna fikra leo unafikiria? Mbona ulikuwa hujui kuongea leo unaongea? Mbona ulikuwa hujui kusema leo unasema? Mbona ulikuwa hujui kuandika leo unaandika? Sasa unaogopa nini kuanza kitu kinachobadilisha maisha yako? Kinachokuogopesha hapo nini? Maanake kitaalamu unajihead back, unajihead back mwenyewe, unajikalisha nyuma nyuma. Hiyo ni tabia ya umaskini. Sawa? Ungekuwa huna tabia hiyo katika udogo ule ambapo hujui kuongea usingetembea, lakini wewe umezaliwa huna uoga huo, umetembea. Maanake ni kwamba haukuzaliwa maskini, Mungu akakuzaa na uwezo wako. Ndio maana hata kutembea, kuongea, kuona, vyote vinakuja kama baraka kwako, kwa sababu hakukuzaa maskini. Mungu kakuzaa wewe tayari ni tajiri, ndugu yangu. Kila unapoamka asubuhi, Mungu anakupa thamani ya milioni 500 katika mdomo wako, katika kinywa chako. Anaangalia ni jinsi gani unaenda kubadilisha hayo maneno aliyokupa katika kinywa chako kufanya uweze kutengeneza akaunti yako ya benki. Sasa kwa nini unakaa nyuma nyuma? Kwa nini una head back? Muda wote uko nyuma nyuma, uko backbencher tu, uko backbencher. Nini? Kwa nini unakaa nyuma nyuma? Kama umeanza biashara, umeanza fursa ya biashara, umeanza kitu katika maisha yako, umefanya kazi katika za kuongeza kipato, usikae nyuma nyuma. Kadri unavyokaa nyuma ndipo unapojiweka nyuma na neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapotuma watu kwa ajili ya kukupa mwongozo uweze kutake action, kusogea. Ukikaa nyuma nyuma na kupiga dua, unakaa huko. Nikuulize swali tu katika kujua nani ni maskini. Yule mjomba wako, yule shangazi yako, yule anti yako, yule babu yako ambaye alikuwa kila siku ukimwomba hela hana, amekuwa tajiri leo? Jibu linakuja kwamba ni maskini kuliko vile alivyokuwa. Hii ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'al abdika, Mungu yuko pamoja na kile anachokiwaza mja. Yaani wewe unachokiwaza Mungu ndio yuko nacho. Kwa hiyo kama ukiwaza matembele matembele, matembele itakuwa ndo maisha yako. Kama ukiwaza bilioni bilioni, bilioni itakuwa ndo maisha yako. Kama ukiwaza milioni milioni, milioni itakuwa ndo maisha yako. Kama ukiwaza ujinga ujinga, kutokuchukua hatua ujinga ujinga unakuwa ndio maisha yako. You structure your own life by your destiny of thinking. Unajipangilia maisha yako ya mwisho kwa jinsi unavyofikiria wewe mwenyewe. Ndio maana wataalamu wakasema hivi, any place you see someone is the destination of his own decisions somewhere. Popote unapomwona mtu kasimama ni maamuzi yake aliyoyachukua siku fulani sehemu. Sawa? Nisingekuwa hapa leo kama nisingechukua hatua ya kuingia katika platform ya biashara ambayo imeenda kubadilisha maisha na mtazamo na kitu na fikra na kila kitu. Kuanzia mazingira yanayokaa hapa ofisini, ilikuwa ni duka la kompyuta hili, lilikuwa linauza simu na kompyuta, lakini sasa hivi ni duka linalouza nini? Ni duka linalosaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya afya na malengo yao ya kifedha. Kwa nini? Kwa sababu ya kujitafuta, kujiona wapi wewe unatakiwa kukaa. Sasa kila unavyojinenea nenea ndivyo vinakaa hivyo vitu. Kwa hiyo usikubali kukaa katika mstari wa nyuma, kuwa backbencher, ukawa ni mtu wa mwisho wewe kureact. Upo kwenye grupu ya kuongeza kipato na thamani yako ya maisha, ndugu yangu. Umechaguliwa kwa Mwenyezi Mungu. Wako wa Tanzania milioni ngapi? Tuko wangapi hapa ndani? Grupu ina watu labda 25, 30, 40, 100, 200 bado.
Tumechaguliwa humu ndani kuwa katika grupu ya maendeleo, lakini wewe umeshachaguliwa, umepewa simu ya mwito wa Mwenyezi Mungu imekuita uweze kuingia, lakini mbona sasa umetulia? Unachokisubiri hapo ni laana. Mungu akishakuonyesha na ukishindwa kuchukua hatua, unaingia katika fungu la waliolaaniwa. That's all. Ndio maana kuna aya inasema Mwenyezi Mungu habadilishi watu mpaka pale wanapotaka kubadilika wao katika nafsi zao. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nani ni maskini? Maskini ni mtu anavyojiona yeye, huyo ndo maskini. Hajui anaenda wapi, hajui anafanya nini, hajui chochote, yupo comfortable eh? Waswahili wengine wanasema ni kama pimbi, yani ni pimbi, yani yupo tu eh? Hatujaja duniani kuzurura, tumeletwa maalum kwa ajili ya ku accomplish sets of goals. Pumzi ninayovuta mimi na pumzi unayovuta wewe ndugu yangu, hivi unafikiri Mwenyezi Mungu hakuna watu wa thamani zaidi kawatoa akakuachia wewe? Lakini bado unaamka asubuhi unasema mimi maskini sina hela. Pesa unayo. Kwanza tengeneza kiwango cha fikra zako kichwani, alafu ndo uliza pesa. Huwezi kuandikiwa milioni 10, huwezi kuandikiwa milioni 30 kama cheki yako ya kichwa haijaandika milioni 10. Unapewa cheki kulingana na ulichokiandika kichwani. Nikuulize tu swali mfano hapa sasa hivi. Uliamua kuingia katika link ya online ya kujifunza. Fikra ilisema nitaingia kujifunza. Umeingia hujaingia? Huu ni mfano mdogo. Manake uliwaza tu kitu kidogo cha kuingia online, umeingia.
Nimeingia.
Sasa vipi kama utawaza kutengeneza thamani ya kiwango cha bilioni, thamani ya kiwango cha maendeleo, thamani ya kusaidia watu kufanikiwa katika maisha yao? Vipi unafikiria ukiwaza hapo utafikia wapi? Hautafika au utafika?
Tutafika kiongozi.
Eh, simple kabisa. Kwa hiyo kama mtu amewaza kuingia kwenye session ya online na kaingia, technically akiwaza kufika katika destination ya ubilionea atafika. Very simple. Kwa hiyo nani ni maskini? Maskini ni yule mtu ambaye tayari ameshajikatia tamaa kwa kujiona kwamba yeye anastahili matembele na mchicha katika wakati ambao vitamini zake zishazidi mwilini. Kwa hiyo anaanza kutengeneza mineral indeficiency, maanake badala ya kupungua virutubisho, sasa virutubisho vimezidi, ndio virutubisho vya umaskini. Kashameza sana vitamini umaskini, inaenda inamng'ata sasa, viraka nini nini, mambo yanakuwa mengi. Watu wanaoletewa wote ni wa shida shida tu, wa shida shida. Simu zake zinaanza asubuhi za shida. Eh, vipi bana, na changamoto hapo, kuna mtu anaumwa. Bana, jirani, bati limetoboka. Na bana nisaidie hela nikatoe beti. Yaani ana mambo kibao, lakini yuko comfortable, maskini ya Mungu. Chochote anachokikosea, hata akitoa harufu labda sebleni au haja chooni kwake, analalamika serikali hii. Ha! Kweli jamani, serikali mpaka chooni kwako umechafua mwenyewe kwa sababu ya umaskini. Ndio maana Waswahili wana msemo wao unasema, maskini akipata matako huliambwata. Maana yake nini? Akipata anawaza tumbo, akishajamba biashara imeisha. Lile ni fumbo lilikuwa limefungwa pale. Sawa, tunaendelea katika kipengele kinachofuata sasa. Baada ya kuona picha za maskini, tunaenda sasa kuangalia kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele D kinachoitwa fursa ya biashara kutengeneza pesa nyingi. Hapa kwanza hata tabasamu kidogo inabidi nifanyeje ndugu yangu, kidogo libadilike. Unajua unapoanza kuongelea masuala ya fedha ndugu yangu, hutakiwi kuwa mnyonge mnyonge. Na kuongelea mambo ya fedha hapa bwana, lazima hata perfume kidogo nipige. Mambo ya fedha haitaki uchafu uchafu, ndevu kidogo ziwekwe vizuri. Haya ndio mambo ya fedha ndugu yangu. Sasa fedha haitakiwi uwe mnyonge mnyonge. Ndugu yangu, fedha inatakiwa ujipange, uwe umenyoka kama wembe. So unataka kuongea mambo ya hela ndugu yangu, alafu unaleta mambo ya ajabu. Inatakiwa upendeze. Fedha haitaki watu wachafu. Hiyo ni fact namba moja. Unataka kujifunza kutengeneza fedha nyingi, fedha haitaki watu wachafu. Lazima uwe na muonekano fulani ili pesa iwe sehemu sahihi kukufikia. Sawa eh? Kwa hiyo tunaanza sasa kipengele nambari kipengele herufi D, lakini tunaanza sasa kipengele namba moja. Ni fursa ipi ya biashara ya kuongeza pesa nyingi? Moja kati ya maskoa wakubwa sana katika ulimwengu wa mafanikio akiitwa Jim Rohn anasema hivi, try, anasema hivi, try something bigger with your mental size. Jaribu kitu kikubwa katika fikra zako za akili yako.
something bigger. Eh? Ndio pale pale tunakuja, without dream we die and without vision we perish. Kwa nini? Tukikosa ndoto tunakufa na tukikosa maono tunasambaratika. Kwa hiyo kabla ya kuianza hii nukta muhimu sana inayosema fursa ya biashara ya kuingiza pesa nyingi, kuna kitu hapa nataka nikupitishe kidogo ambacho kitakufanya uweze kuona upo wapi wakati huu, na hili linaitwa somo la kutajirika. Sawa eh? Kuna hope and wishing without starting. Watu wana matumaini na kutaraji pasina kuanza. Namna ya kutengeneza pesa nyingi, unatakiwa uweze kutaraji pesa nyingi, kufikiri pesa nyingi, lakini kubwa kuliko yote kuanza kutengeneza pesa nyingi. Sawa eh? Zig Ziglar anasemaje katika msemo wake mkubwa? Anasema hivi: if you find a way to serve for many to solve their problems, your problem will technically disappear. Kama utatafuta namna ya kusaidia watu wengi kutatua changamoto zao, wewe changamoto yako itapotea. Maana yake ni nini technically? Find the market, tafuta soko. Kwa hiyo wewe unataka fursa ya biashara ya kupata pesa nyingi, unatakiwa upate soko. Soko ni nini? Soko ni mahali ambapo wahitaji wako wengi. Katika karne hii tuliokopo nayo na mwaka 2024 watu wanateswa na vitu vikubwa hivyo viwili. Wanateswa na changamoto za afya, wanateswa na changamoto za kukosa pesa. Kwa hiyo hii ni fursa sasa nitakayokupa hapa ya biashara ambayo itakufanya wewe uweze kutengeneza pesa nyingi. Kwa nini utengeneze pesa nyingi? Na kwa nini watu wengi hawatengenezi pesa nyingi? Failure is a conscious mindset. Nitakupa story hapa. Kufeli ni sehemu ya akili ambayo akili ya mtu inaamini katika hicho, na success ni sehemu ya akili ambayo akili ya mtu inaamini katika nini? Katika hicho. Mfano, walikuwepo watu wawili, alikuwa akisimulia daktari mtaalamu bingwa wa moyo. Alisemaje? Alisema hivi: nilijiwa na wagonjwa wawili katika zama zangu za kutibu, napo nikajifunza somo kubwa sana la namna gani mtu anaweza kuamini kitu katika maisha yake na kikamtokea. Nilijiwa na mgonjwa mwenye changamoto ya moyo ambaye alimaliza hospitali kubwa tano kutafuta changamoto ya moyo. Alikuwa akikaa tajiri huyo, akishika moyo anaona unadunda sana. Akaenda hospitali ya kwanza akakuta changamoto ya moyo haipo, akazunguka, akaenda hospitali ya pili akakuta changamoto ya moyo haipo, akaenda hospitali ya tatu, ya nne na hospitali ya tano ndo akaenda kwa huyu daktari ambaye alisimulia kisa hiki. Daktari akasoma vipimo vya zile hospitali tano. Unajua alikuta nini? Alikuta yule bwana haumwi chochote. Akamuita akamwambia, wewe kwa hakika hauna changamoto ya afya ya moyo, lakini changamoto uliokuwa nayo ni ya kwenye afya ya akili. Naelewana hapo? Kwa hiyo akamtoa kwenye chumba cha moyo akampeleka kwenye chumba cha nini? Chumba cha akili. Kufika kule akaangaliwa, akaonekana pia akili yake nzima. Akamwambia wewe huumwi? Yeye akasema mimi bado naumwa. Yule bwana akaondoka. Akaja mgonjwa mwingine ambaye ana changamoto kweli ya moyo, akafanyiwa upasuaji, akaenda katika majukumu yake. Siku watu wakiwa wamepanda ndege, rubani alikuwa akaweka ile microphone nani zile headphone headset zake, ile mic yake akawa ameisogeza karibu na kifua, akawa anatoa maelezo kuhusu ya ndege yale, akatoa maelezo, akatoa maelezo, kamaliza. Baada ya kumaliza kutoa maelezo, watu wakamuuliza, tumesikia sauti ikidunda sana katika maongezi yako, je, ni sauti ya ndege ina shida? Akasema hapana, niliweka maiki karibu na kwenye moyo wangu, nilitoka kufanyiwa operation kipindi takriban miezi 2 iliyopita, na sasa nimerejea katika majukumu yangu kama kawaida. Kwa hiyo nina kifaa nimewekewa ambacho ndio kinasababisha hiyo sauti kusikika hivyo, lakini niko salama wala sina shida yoyote. Baada ya kipindi kisichopungua miaka mitatu minne mbele, yule dokta siku alikutana na mtu ambaye anafahamiana na yule mtu ambaye alikuwa anajiona mgonjwa na anafahamiana na yule mtu ambaye alikuwa ni rubani wa ndege. Akaongea nao, vipi wale watu wanaendeleaje? Akamwambia yule mtu ambaye alikuwa anajihisi ana changamoto ya moyo alikufa miezi 6 kabla baada ya pale kutoka kwako, na yule mtu ambaye mwenye changamoto ya moyo kweli aliyofanyiwa operation katika hospitali yako yupo mpaka sasa anarusha ndege. Umeona hilo somo jamani? Ni somo very technical. Maana yake ni kwamba conscious mind, sehemu ya akili inayoamini inajenga ukuta na inajenga nguzo ya kuamini, ni sehemu muhimu sana. Usipoweza kuiangalia kwa umakini, unaweza ukafeli kwenye maisha yako kusiko kwa kawaida. Kwa hiyo namna gani ya kutengeneza pesa nyingi? Ondoa ka ugonjwa ka failure conscious. Anza kuzihesabu namba za pesa katika fikra zako kwanza, ili fursa utakayopewa uweze kuiambatanisha na hizo na hicho kibali ulichokopo nacho, ili uende kule unapopataka. Sasa ikiwa fursa utakayopewa haitaambatana na kibali ambacho akili yako inacho, maana yake gari unayo, lakini leseni huna ya kuendeshea. Gari ndio wewe, leseni ni fikra zako, haziendeshi kukupeleka kule unapotaka, hata kama utapewa fursa ya kuokota hela. Nini kutengeneza? Kuokota hela, yani zile pale utashindwa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo conscious mind. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuna muda inapaswa kutuliza akili zetu zaidi, kuzijenga kabla ya kujiuliza kwamba natengeneza vipi hicho kiasi kikubwa cha hela, japo kiasi kikubwa kipo. Kwa hiyo natengeneza vipi pesa nyingi? Kwanza tengeneza fikra yako, akili yako iwe na maarifa mengi, sawa eh? Kwa hiyo kuna platform ya biashara ambayo unaifanya katika muda wako wa ziada. Kwanza muda huo wa ziada unakusaidia kuweza kujenga hizo fikra zako ziweze kukaa katika mkao ambao usije ukawa kama yule aliyekufa miezi 6 baadaye wakati hakuwa na changamoto ya moyo. Sawa? Kwa hiyo nini cha kwanza katika fursa ya biashara kutengeneza pesa nyingi? Cha kwanza ni hichi hapa. Faida ya hii biashara, you start easy. Inakupa namna ya kuanza kwa urahisi, lakini inakupa nini? Financial freedom. It gives you a chance to start easy with financial freedom. Inakupa namna ya kuanza kwa gharama ndogo, lakini katika uhuru wa kifedha. Yaani tayari ukianza unaanza kuwa na uhuru wa kifedha. Sawa eh? Lakini faida ya pili, being paid with time, ni biashara ambayo inakufanya uweze kulipwa kulingana na muda na sio kulingana na kazi unazozifanya. Yaani ni biashara ambayo inakulazimisha muda unaoinvest unakuwa ni malipo kwako. Kwa hiyo kama ukiinvest lisali moja kwa siku, basi utapata matokeo ya lisali moja ya kile utakachokizalisha. Na kama utainvest masaa mawili, the way hivyo hivyo. Kwa hiyo ni biashara ambayo utalipwa kwa time. Kwa hiyo utaamua wewe utengeneze time ngapi ya kutengeneza masaa mangapi ya fedha. Lakini ya tatu ni kwamba power to change your mindset. Ni biashara ambayo ina nguvu kubwa ya kubadilisha mtazamo wako. Maanake unaanza kuwa ni mtu mwenye mitazamo ya mafanikio. Biashara hii inakupa nafasi hiyo ya kuwa ni mtu mwenye nguvu ya matazamo. Moja katika silaha ambazo watu wanazimiliki katika dunia hii ni silaha za matazamio kichwani. Ukiwa kichwa chako hakiko sawa, hata kwenye sensa huhesabiwi. Maanake inaonekana wewe huna shughuli, huna shughuli. Kwa hiyo hii biashara inakupa wewe nguvu ya kubadilisha uwezo wako wa kufikiria. Lakini faida ya nne ni ipi? It customize your life. Hii fursa ya biashara ya kutengeneza pesa nyingi inakutengenezea mpaka maisha unayoyataka wewe. Yaani wewe unaamua maisha yangu mimi yaweje. Kama hivi mimi nimeamua tu kwamba suti nini hivyo, niwe katika ofisi hivyo. Yani biashara inakupa customization of life. Wewe unaamua maisha yako yaendeje. Just a matter of your choice. Lakini fursa hii biashara inakupa wewe kufanya uweze kuwa na mitazamo hiyo. Faida nyingine ni ipi? It has adaptive system. Ina mfumo ambao ni rahisi kufuata, unaambukizika kirahisi. Unaelewa? Biashara za kawaida ziko hivi. Kwanza unatafuta mtaji kabla ya kutesti soko likoje. Maanake utafute milioni 10, milioni 3 sijui mbili uweke kwenye kodi, milioni ngapi uweke kwenye mtaji, milioni nyingine uweke kwenye stock. Milioni 10 inakufa. Hujui soko likoje. Lakini hii biashara Inakusababisha wewe kuanza kwa kiasi cha mtaji mdogo sana ambao ni chini ya 200,000. Yaani kuanzia 150,000 wewe unaanza biashara. Hem, niambie katika maisha yetu tunayoishi kuna biashara gani ya kuanza kwa 150,000 ambayo itakupa sifa hizi nilizokutajia? Ipo? Haipo. Na kingine, hii biashara inakupa transmutation energy for success. It force you to bond with mutual successful person. Ni biashara ambayo inakupa nishati ya kufanikiwa kwa sababu inakulazimisha kukaa na watu ambao wana malengo ya kufanikiwa. Moja kati ya siri za kitu kinachomsababisha mtu apate pesa nyingi ni kwamba anatakiwa awe mvuto wa watu wengi, maanake awe na bondi hiyo ya kuvuta watu wengi. Kwa hiyo aina hii ya biashara inakupa nafasi ya kutengeneza pesa nyingi, lakini pia inakufanya uwe na bondage ya watu ambao wana hazina ya kutaka kufanikiwa. Lakini namba saba ni nini? Namba saba ni kwamba inakupa lifestyle, inakupa pesa, lakini inakupa baraka. It gives you lifestyle, it gives you money and joy. Inakupa pesa, inakupa maisha unayotaka, lakini inakupa baraka. Kwa nini? Tunaenda kusaidia kutatua changamoto mbalimbali za afya katika sehemu ambazo watu wana uhitaji nazo. Na wateja wa biashara hii ni binadamu wote wanaopumua ni wateja. Aidha wana changamoto au hawana changamoto yoyote ya afya, wao ni wateja tayari kwako. Jipigie makofi kwanza kuijua. Huko huko ulipo jipigie makofi. Maanake hiyo ni password hii. Biashara ambayo inakufanya uweze kuishi. Biashara ambayo inakupa namna ya kuziingiza pesa nyingi. Biashara ambayo inakupa baraka za Mungu. Wewe unataka nini ndugu yangu? Eh? Yaani biashara inakuweka karibu na Mungu. Biashara inakutengenezea maisha. Sawa bwana. Alafu biashara hiyo hiyo inakupa wewe pesa. Naona vitu hivyo. Aina ya biashara. Kwa hiyo hii aina ya biashara ilitoka wapi? Historia fupi kidogo uweze kupata mwelekeo. Hii ni aina ya biashara ambayo ilitoka katika kipindi cha mwaka 1977 ndipo ilipigwa muhuri na stamp ya kuweza kuingia katika tajamala ya mafanikio ya kidunia. Ilianza wapi? Ilianza katika jimbo la Boston pale Philadelphia, katika watu wachache ambao walitamani serikali yao iweze kuwapa uhuru wa kifedha. Walijumuika watu wakiwemo mainjinia, madaktari, watu wanaotoka katika fani mbalimbali za mafunzo, wakasema sasa, wakasema hivi maneno ambayo waliwasema na nukuu kutoka kwa Eric Worre, anasema hivi: For over 200 years ago there was a revolution that literally changed the life of the people, and people said, enough, I have had it and I'm not gonna live like this anymore. Takriban kwa miaka 200 ya mateso watu waliishi katika namna ambayo wakafika mahali wakasema, sasa basi, na hatutaki kuishi tena kama hivi. Tumechoka kupangiwa muda wa kulala, tumechoka kupangiwa muda wa kula, tumechoka kupangiwa muda wa kila kitu katika maisha yetu. Tunataka uhuru. Ndipo ilipozaliwa hii biashara. Inaitwaje? Hii ni MLM, Multi Level Marketing Business. Ni biashara ambayo inakufanya wewe uweze kumiliki biashara inayowashirikisha wengine kumiliki biashara. Katika platform rahisi kabisa inakufanya wewe kuweza kumiliki biashara na kushirikisha wengine kufanya biashara hiyo. Ni upi ugumu wa biashara hii? Ugumu wa biashara hii ni kuwa na maarifa na usimamizi wa yale maarifa kwa yule atakaye kushirikisha. Ndio ugumu wa nini? Wa biashara. Lakini wepesi ni upi? Ni wewe baada ya kuanza biashara kuanza kujitafuta, kujua kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ukiipata fursa hii biashara unatakiwa uache kulialia. Uache kuplay victim mindset, uache kuplay baby mindset. Acha kuwa mtoto, acha kuwa mziwanda, usideke sana. Nini? Meno unayo, sauti utoi. Hii biashara ukishaianza inakufanya uwe tayari wewe ni mtu unaye take action. Sawa. Kwa hiyo ni biashara ambayo inakupa wewe pesa nyingi, lakini pia inakufanya uweze kuwa na mindset chanya ambayo ina maarifa mengi. Unaelewana? Kwa hiyo ina format ambayo itakujenga wewe kuwa ni kifaa sahihi kinachoweza kusaidia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Lakini inawafaa watu wa aina tatu kuifanya. Hii ni siri ambayo utaipata hapa siku ya leo. Watu gani hao? Biashara hii ya multi level marketing business inamfaa mtu ambaye anayo pesa, inamfaa mtu ambaye hana pesa, lakini inamfaa mtu anayeweza kufanya na inamfaa mtu ambaye hataki kufanya. Yaani ni aina ya biashara ambayo hata mtu asiyetaka kuifanya akiingia anaweza kuikataa pembeni, alafu yenyewe ikajiendesha ikamuingizia hela. Hayo ndo maajabu ya biashara network marketing. Maana yake ni nini? It's a kind of business that can be molded accordingly. Ni aina ya biashara inayowezwa kufinyangwa kwa jinsi mtu anavyotaka yeye. Kwa hiyo hata tajiri ambaye ana thamani ya bilioni 1 katika akaunti yake anaweza kuifanya hii biashara na akaingiza pesa nyingi na huku akawa haitaki. Sawa, eh? Kwa nini? Kwa sababu inakupa nafasi ya wewe kuweza kuwashirikisha watu wengine na wale watu wengine wakajengewa uwezo wa kufanya, nawe ukashirikisha wengine na wengine na wengine, na faida zote zile katika ule mfumo ukaweza kupata na wewe thamani ya kuwashirikisha watu hao biashara hiyo. Kwa hii ni aina ya biashara ambayo inakupa pesa nyingi. Unataka kujifunza zaidi kuhusiana na biashara, mafunzo yake ndiyo haya. Namna ya kuanza, unaanzaje? Mtaji kuanzia 200,000 kushuka chini, lakini kuanzia 150,000 kwenda juu unaweza ukapanda, na kutoka 200,000 kwenda juu unaweza ukaingia. Sifa za biashara hii zinakutaka uwe na nini? Inakutaka uwe na njaa. Ya pili zinakutaka uwe exceed mental wealth. Ya tatu zinataka uwe open minded. Kwa hiyo zile zile sifa ambazo zilikuwa katika kipengele cha namna ya kuongeza kipato ni ipi, zinataka wewe katika biashara hii uwe nazo ili uweze kuyajenga mafanikio katika wakati huu na katika wakati unaokuja. Session yetu imefika mwisho, na kwa dakika 2-3 natoa maswali ambayo mtu anaweza kuuliza, lakini pia Thanksgiving session kwa jinsi ulivyoingia katika session hii, unafikiri umeathirika kiasi gani na mafunzo yanayotoka na umeathirika vipi kuona tathmini ya uelekeo wa maisha yako? Hili somo limekuingia vipi? Hebu tupe tathmini, tusikie kutoka kwa wadau ambao mmefanikiwa kuingia, na kwa hakika Mwenyezi Mungu amewapa thamani kubwa sana ya kuipata siku ya leo, kwani wako wengi ambao hawajaamka kitandani kwa sababu Mungu ameamua siku yao ya leo iwe ni siku nyingine kabisa katika maisha yao. Na kuruhusu ndugu yangu uweze kufungua maiki yako, uweze kushare experience, uweze kuuliza pale ambapo kunahitaji maelezo kidogo, lakini tusikie ni kitu gani umefaidika nacho zaidi baada ya kuingia katika session hii, tathmini ya uelekeo wako wa maisha. Karibu sana. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni mtaalamu katika masala ya afya, lakini masala ya biashara. Nasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kipato na malengo yao ya afya zao, kwani naamini kuwa kuishi katika maisha ya wakati unaokuja inategemea na afya pamoja na kipato. Karibu sana ndugu yangu, tuone mikono hapo. Na Osama, karibu brother Osama, karibu sana, karibu sana, karibu sana Osama. Naona mkono, fungua mic hapo, unaweza ukauliza. Karibu sana. Mwenye swali, mwenye pongezi, mwenye cha kuongeza, karibu tuweze kuokoa time. Faudha, karibu dada.
Assalamu alaikum, mmeamkaje?
Waalaikum salaam warahmatullah.
Mnaendelea?
Alhamdulillah, salama. Vipi za wewe?
Alhamdulillah, nashukuru pia nimeamka salama, japokuwa kidogo leo siko sawa, maana nimechelewa hata kuingia.
Ndiyo, ndiyo, pole sana, pole.
Asante. Mimi kwa upande wangu nashukuru Mungu tena na sitoacha kushukuru.
Ndiyo, ndiyo,
Kuna vitu unakuwa utegemei kuvifanya, lakini unapata mtu anakusapoti au anakusukuma.
ndiyo.
Kukusapoti siku zote mtu sio akupe kitu, akikupa tu mwelekezo, akikupa tu ufanye hivi fanya vile, basi unajua kweli mtu huyu ana nia nzuri na wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nina imani na naendelea kusema kwamba wewe unatupambania au unataka sisi tufike kama ulipo wewe, au unataka sisi tuone mafanikio yetu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Baba mzuri ni yule ambaye anawafahamisha watoto wake vizuri. Kwa hiyo mimi upande wangu najivunia sana sana sana, yaani endelea kujivunia, yaani katika vitu vyote ambavyo nafanya, Yaani wewe unanipa mimi nguvu sana, na sikutegemea kwamba itafikia hivi kiukweli.
Ndio.
Muda mwingine yani toka juzi nakaa na simu karibu, sasa mbona kipindi hakipo, mbona kipindi hakipo? Kuna watu pia ndio wafuata, kanaambia leo naona kimya. Basi leo kwa bahati nzuri mbaya nimepata kidogo sijisikii uzuri, kwa hiyo sikuwahi kuingia, lakini niliposhtuka nikakuta watu wameingia, nikaingia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba Mungu, nawe pia Mungu akupe afya njema, usichoke kutufahamisha, kutupambania pia, kwa sababu bado wengine wageni pia tunahitaji na sisi kupiga hatua, maana sasa hivi wanaume wenyewe ndio hivyo, wanaume suruali, sio akina mama tunataka tujipambanie wenyewe.
Amina. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa, muda wa kuamka huu.
Yaani hii biashara kiufupi haichagui mwanamke mwanaume, lakini mi naona wakina mama ndio tunahitaji tuwe wengi kwenye hii biashara, kwa sababu wamama wengi tulitegemea kushughulikiwa na mababa.
Sana. Ndio.
Mababa sasa hivi wana mambo mengi, mtu na watoto watano, watoto sita, mwanaume hawezi kushughulikia watoto wote.
Ndio.
Unakuta kama wengine wajane, mtu anakuambia akikuanza una watoto, umeolewa, maswali yanakuwa mengi, lakini ukiwa na maisha yako unapambana mwenyewe, basi sidhani mwanaume kama ana comment nyingi juu yako. Kwa hiyo mimi naomba pia hii biashara tuwashirikishe sana kina mama, na sisi ambao tulikopo mbali tunajitahidi sana kuwashirikisha wanawake wenzetu, kwa sababu mwanamke mi nimefikiria sana na pia nimechunguza sana.
Kabisa.
Mwanamke ukimfuata kwenye hii biashara ukimfahamisha ni mwepesi sana kuingia kuliko mwanaume. Wanaume wanakuwa na maswali mengi sana, so nitapataje kipato, nitalipwa vipi, si nini, maswali yanakuwa mengi tofauti na mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba Mungu akujalie, akupe afya, akupe pia imani ya kutufundisha na kutupambania ili tufike mbali.
Ndio.
Asante sana na nashukuru pia.
Amina, asante sana dada.
Asante.
Haya. Ya, karibuni karibuni champion, time imetukimbia kidogo, tulichelewa kuanza. Tulianza kama na dakika 15 hivi. Kwa hiyo hapa kuna kama dakika 5. Ya, na mkono wote tuweze au niulize mimi swali.
Labda ungetuuliza wewe swali bwana, alafu tutajibu.
Hivi kwa jinsi ambavyo umesikia katika session, je, unafikiri tathmini ya uelekeo wa maisha yako ikoje? Kwenye sekunde 10 tu uelezee, sekunde 10 tu. Ya, karibu dada Maria hapo. Karibu dada Maria, mkono nauona, fungua maiki tukusikilize.
Habari zenu?
Salama, habari za huko?
Salama tu.
Naam, karibu.
Mimi sio kama nimenyoosha ili nijibu swali, na nimenyoosha maana ni mtu tu amenipa linki hapo akaniambia hebu pitia kwanza hapo usikilize, nimepita hapo katikati.
Ndiyo, ndiyo.
Kiufupi ni kwamba sijaelewa chochote sababu nimekuta katikati, ila nilikuwa nataka zaidi kuhusu hii biashara, japo nimesikia hapo katika kujiunga, kuwa na mtaji kuanzia unaweza ukawa umejiunga katika hii biashara, lakini pata maelezo ya kunifanya nishibe niweze
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
kwenye hii biashara. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate muda wa kuelewa zaidi niweze kui
Okay. Sawa.
ili napofanya maamuzi yaliyo sahihi.
Sawa, cha cha kufanya hapo unaweza ukaandika namba alafu ukishakuwa umetulia utanitafuta then nitakupa maelezo zaidi sasa kwa kina.
Asante. Basi sawa, nikifika ninapokwenda nitajaribu kutuma namba sasa kwa hapa au nafanyaje labda.
E, yaani hapo unatakiwa upate namba zangu ili sasa ukishatulia unitafute alafu nikupe session yako binafsi.
Nani Yeah. Sasa mkuu, nafikiri huyu Maria nimemalika, aliingia kati na yuko barabarani, anahitaji presentation.
Ndio. Okay. Okay.
Nafikiri nitamfanyia presentation.
Ndio. Basi hamna neno hapo.
Maria nime
Anakusikia hapo.
Maria, nimekuelewa, nitafanya hivyo, lakini naamini kwamba kile ambacho umekisikia kwa kuna mambo ya mwisho mwisho hapa umeyasikia, nafikiri hata hayo pia nitakukazia zaidi. Ni jambo la nilikuwa ni muhimu sana usikie hilo.
Ndio. Sawa. Wengine muda unatutupa mkono jamani, muda unatutupa mkono. Kwenye mikono hapo naona na Margaret kwenye mikono, tumalize session tuendelee na salama.
Habari ya asubuhi.
Karibu.
Nilikuwa na ombi moja.
Ndio.
Kiukweli tunafungua akili zetu tuweze kufanikisha ndoto zetu kupitia kile unachokizungumza, unachokileta katika kila siku kwenye masomo haya ambayo unayatoa kila siku.
Ndio.
Unazidi kuwa nilikuwa natamani utupatie vitu.
Dada Maria, umeweka maiki yako mute pale.
Naomba hebu nisaidie kumute mic.
Ah, mbali ni.
Naomba.
Sawa.
Tunazidi kupata vitu vizuri zaidi kwa sababu hapa tumepata vitu vizuri sana ndani. Mimi na kama siku mbili tu nimeingia kwenye haya masomo.
Ndio.
Kupitia umetoa siku hizi mbili, kuna kitu ambacho mimi nimekiongeza. Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nikasema katika upana wa maisha yangu mimi kwa ujumla nilikuwa nimekuwa na watu ambao wanataka ufanye kitu ambacho wao wanakiona kinafaa, sio kile unachokiona kinafaa kwako.
Ndio. Kabisa.
Kwa kupitia kile ambacho nakitoa, kiukweli ninapata mwanga ambao sijui hata nisemeje, ila kikubwa tunachoweza kusema kwamba ninakushukuru sana kwa sababu nazidi kupata maarifa kila siku ninavyozidi kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa tunaomba kadri unavyozidi kutupatia masomo, basi endelea kutupatia masomo ambayo kila siku atatujenga. Ninaamini ni masomo mazuri sana kila siku nayatoa.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo
Tutakuwa pamoja zaidi katika wakati unaokuja na wakati huu. Asante sana.
asante sana.
Asante. Yes, naona kuna mikono mingine hapa. Ya, kuna mshana hapa, karibu ndugu yangu.
Okay, shukrani sana. Na mimi niseme na pongezi.
Ndio.
Mungu akubariki sana, na kuna kila siku kuna vitu na vinajengeka katika masomo haya, na kuna watu wanajifunza kweli kweli, kuna watu wanapata mwanga kweli kweli.
Ndio.
Mimi ni kupongeze kwa hili, lakini Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, na vile ambavyo nime catch mambo ambayo umeyazungumzia leo, nimeona kwamba briefly nimepata vision kubwa sana.
Ndio.
Yani vision yangu ni kubwa mno, yani nimepata vision kubwa sana. Yani nimeona vile ambavyo nitaenda kuwa na timu kubwa, lakini nimeona vile ambavyo nitaenda kuwasaidia watu, alafu wale watu warudishe feedback ya kwamba umenisaidia, nilikuwa sina uwezo wa kusimama, nimepona miguu yangu sasa nasimama, lakini nalisha familia yangu.
Ndio. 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 Kabisa.
Nikaona mama mmoja au mama wawili mpaka mama 100 na ambao wameniambia hivi, nilikuwa na shida tu ya kupata uzazi na uzazi wangu umekaa vizuri, na kushukuru sana. Yeye na yule mtoto aliyemzaa wote watakuwa ni wafuasi wangu kwa sababu nimewasaidia, wamepona.
Ndio.
Yani, nimeona vision kubwa sana. Nimeona watu ambao wamekuja kwenye hii biashara wamekuja na namna tu ambavyo wamekuja, walikuja ili kuwasaidia watu wachache, lakini wakagundua wanawasaidia watu wengi, nao wakapata kipato, wakaniambia ese, nashukuru sana umenileta kwenye hii biashara, hawa watu unawaona ni wengi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaona kwamba kama jana kuna watu nilikuwa nawaambia hivi, hamna mtu ambaye ni tajiri ambaye hajasolve matatizo ya watu.
Ndio.
Yaani watu matajiri always wanasolve matatizo ya watu.
Kabisa.
Yani sio kinyonge, yani ni kwamba mtu alikuwa na shida apate nini kitamsaidia awashe moto.
Ndio.
Kuna tajiri mmoja aliamua kujikita kwenye kutengeneza baruti ili wewe uwashe moto.
Kuna problem solver ambao wamekaa, wewe unaweza ukahisi tu kwamba hawa ni matajiri, lakini wao kiuhalisia walijikita kwenye kufanya wewe usolve tatizo lako. Kila siku unahitaji ule upige mswaki. Kuna mtu alikaa akatengeneza dawa ya mswaki, amekuletea dawa ya mswaki, kila siku unaipata tena unaipata, unaamua kuchagua machaguzi yako. Hawa ndio matajiri, wameamua kusolve problem. Biashara hii ni biashara ambayo unapojiunga unajikita kwenye kusolve problem za watu. Watu wana matatizo ya kiafya, watu wana matatizo ya kiuchumi. Can you imagine kwamba unaweza kuwasaidia watu ambao wana matatizo ya kiafya, at the same time ukamsaidia mtu ambaye ana tatizo, anahitaji kupata pesa, naye ukamsaidia. Kwa hiyo kwa briefly session hii ya leo imenisaidia, nimeona maisha yangu yakienda kuwa mazuri zaidi, kwa sababu kuna watu nitawasaidia, wataniombea kwa Mungu, dua zao zitakuwa njema, lakini kuna watu nitawasaidia, alafu nitakapowasaidia watanipatia fedha kwa sababu nimewasaidia. Na si fedha tu, watu wengine wanaweza kukupea hata wealth, anaweza kukupa hata kitu kisichohamishika kwa sababu umemsaidia kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa katika maisha yake. Shukrani sana kiongozi, Mungu akubariki sana sana.
Amina sana ndugu yangu, asante sana. Ya, kama hakuna la ziada, tumalize tu kwa dua yetu ile, popote pale ulipo, mkono wako wa kulia, mimi ni mshindi, mimi ninaweza,
Mimi naweza,
sitakata tamaa.
Sitakata tamaa.
Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Mwenyezi Mungu nakuomba.
Unisaidie.
Amina, amina. Niwatakia asubuhi njema na mafanikio mema. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Bye bye.